Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwamba ametufikisha mbali tumefika. Amekuwa Mungu mwema, amekuwa kimbilio kwetu, hivyo basi tumrudishia sifa zote na utukufu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi twamshukuru huyu Yehova maana ametulinda. No, for the last close to 2 weeks tumekuwa katika kitabu hiki cha Danieli. Jana nilikiongea nilikuwa nafikiria labda tumefika mwisho, lakini ya Mungu ni mengi. Sema kwamba haja yangu si kumaliza tu, maana bado tuko hapa kila siku Mungu akitujalia. Haja yangu ni kuweza kufanya kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kufanya, na inakuwa ni vema zaidi. Naam, niruhusu tupate kuendeleza. Jana tulisoma hadi mstari wa 13, leo tutakuwa nasoma verse 14 and verse 15 of Daniel chapter 6. Na kama ulikosa jana ama kuna ujumbe wote umemiss pale, please usiachwe nyuma. Hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii, umesubscribe ndio usiachwe nyuma. Naam, hapa chini tu kuna neno subscribe. Kwa hivyo una click tu kwa neno subscribe, si kazi mob, una click tu kwa neno subscribe. In case uambia sign in, hapo ndio utaweka Gmail account yako, lakini kama hutaambiwa you're good to go. Alafu hapa kando yake kuna alama ya kengele, notification bell. Click your notification bell, itakuwa vema zaidi. Hiyo itakusaidia hutaachwa nyuma kivyovyote vile. Na kwa kusupport channel pia hakikisha kwamba umecopy the link, ushare ili unisaidie kuhubiria wengi, kufikia wengi, itakuwa vema zaidi. Tuhubiri kwa pamoja, si ndio? Kwa hivyo copy the link hapa juu and share, na hapa chini kuna comment section, click, weka comment yako, sema amen kama ndio inazungumzia, ama ujumbe wote ambao ungependa kunijuza. Na kando na hayo, click thumbs up, inamaanisha like. Naam, nimesemezana kwa kirefu hapo, niruhusu basi tuingie katika neno leo. Na mistari miwili tu ya kusoma katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wake wa 14 na 15. Daniel chapter 6 verse 14 and verse 15. Biblia inasema vipi? Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana. Na natumai ukirudi nyuma pata kusoma vile ambavyo basi wale ambao ni washtaki wa Danieli walimshtaki. Na rudi pale ndio pate kuelewa, kwa wale ambao wanajiunga nasi ndio pate kuelewa pale ambapo tumefika, ndio nikisoma upate kunielewa vizuri. Ni kwamba sasa imefika wakati ambapo mfalme ameenda akakuwa misadvised. Na yeye akiadvisiwa anaona hawa ni watu ambao ni maajiri kazi, hawa ni watu ambao wananishauri mimi. Lakini kwa ushauri ambao walimpatia wakati huu, walimpatia wakiwa na their own personal interest. Walikuwa wanataka kumpiga vita Danieli. Na wanampiga vita Danieli si kwa sababu Danieli amekosa, ni kwa sababu Danieli amependelewa sana na mfalme. Na kwa sababu Danieli alikuwa na kibali cha Mungu na anampenda Mungu. Kwa hivyo kazi yake ikaonekana, na baada ya kupata favor na kiongozi, wenzake wakapanga njama ya kumweka chini. Wakasema leo tutammaliza. Na katika kupanga njama wakapeleka, wakaambia mfalme, tunafikiria hivi, tuweke hii sheria na utie sahihi. Mfalme akaenda akatia sahihi bila kujua yule ambaye alifikiria ni for his own good, kwamba ufalme wangu kuwe hivi. Of course wanamuonyesha kama vile Waperesi na kadhalika. Akaona kweli nafaa, so akatia sahihi, na akitia sahihi ni sheria, mwenyewe hawezi ruka mpaka 30 days ziishe. Naam, niruhusu basi niendeleze pale. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo wamemseti Danieli, mfalme akafikiria kai. Maana kwa akili yake anajua Danieli ako innocent, hajafanya kosa lolote. Lakini ikafika mahali ndiposa wacha tusome verse 14. Biblia inasema kwamba mfalme aliposikia maneno hayo, walipofika mahali akamwambia, mtu ambaye amevunja hiyo sheria ni Danieli. Kwa hivyo mfalme akasikia hayo. Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Aliendelea kujaribu mpaka jua likatua. Mfalme anatafuta a way out ya kumsaidia Danieli mpaka jua likatua. Biblia inasema vipi? Mstari huo, mpaka jua likatua. Verse 15. Wale watu wakamwendea mfalme Dario kwa pamoja na kumwambia, e mfalme, ujue kuwa hakuna sheria wala amri yoyote ya Wamedi na Waperezi inayoweza kubatilishwa baada ya kuwekwa na mfalme. Yaani wanamkumbusha mfalme. Mfalme alikuwa anajua, lakini alikuwa anatafuta a way out. Nao ni kama walitambua kwamba mfalme anatafuta vile ambavyo ataokoa huyu mtu kwa sababu anampenda. Maana wameseti mtu ambaye mfalme anapenda. Kwa hivyo mfalme akatafuta mbinu. Wakakuja akamkumbusha mfalme, kumbuka kwa sheria hivi ndio sheria inasema. Unajua, nilikuwa nasoma mojawapo ya gazeti hapo jana na nikapata kutambua kwamba kuna yule ambaye ni Attorney General Akafika mahali kuna vitu fulani, of course kuna vitu fulani vilifanywa kwa njia isiyo ya kisheria, na yeye unajua ni mtu ambaye ni mtu wa sheria, na akafika mahali alipohojiwa akawa anasema kwamba kuna vitu zingine ambazo rais hakuniuliza. So you see, ni mtu ambaye ako pale kama advisor wa kisheria kwa rais. Kwa hivyo mambo ikifanyika ambayo sheria haijafuatwa, ni yeye anaulizwa, uliadvise rais vibaya, lakini yeye anasema rais hakuniuliza. Kwa hivyo napoangalia pale ni washauri wa mfalme. Kwa hivyo mfalme anatafuta mbinu ya kuhepa, lakini wale washauri wake wa kisheria wanakuja namwambia kisheria hiyo huwezi vunja kwa sababu ulishatia sahihi. Kwa hivyo mfalme ukitia sahihi, si wewe as such, ni ofisi yako ikishatia sahihi, there is nothing can do, haiwezi badilishwa. Kwa hivyo amefika mahali anababaika, anashindwa, hapa nitasort vipi? Ako na mawazo. Kwa hivyo ilikuwa inamsumbua mpaka jioni ikafika, na nikawa na tafakari kuhusu mtu ambaye umefika mahala ambapo unatamani kusaidia sana. Kwa mfano, unapoangalia tunasema maybe kwa mfano support maybe kituo cha Biblia Husema Broadcasting, ama vile vile pia nisifike mahali na kuambia support hii channel, subscribe maybe, ama ni support na pesa. Unafika mahali toa dhabihu, ungependa kutoa dhabihu hapa kwa hii channel. Kwa hivyo unafikiria umefikiria nataka kusupport channel hii ya Victor Mandala, nataka kusupport Mandala, nataka kumnunulia kikombe cha kahawa, lakini ukiangalia uko na Fuliza, ukiangalia kwingine huna pesa, yani umestruggle, umejaribu kuitisha rafiki, hebu nitumie shilingi 1000, nataka kusupport Mandala, nataka kumtumia, lakini huyo mwenzako amekwambia hakuna. Umepigia mwingine mpaka umeshindwa, na mwenyewe ulikuwa kwa moyo wako unahisi kusupport, kwa moyo wako unahisi hii Biblia Husema imenibariki sana, nataka kuisupport huyu ndugu Victor amekuwa baraka kwake, nataka angalau niwe baraka kwake, lakini umejaribu kabisa mpaka inakuuma ndani mwako, kwa sababu it is something you feel like you purposed in your heart you need to do, but hujafanya, so inakuuma. Wacha nikwambie, Mungu anakuona mpaka moyoni mwako. God knows your heart. God knows that kama ungekuwa na uwezo ungefanya. Naangalia mtu ambaye umefika mahali, sometimes we blame people for no good reason at all. Kwa mfano, umeenda kwa mdosi wako, unajua kabisa ako na uwezo wa kuongeza salary, lakini unamwambia niongeze salary bla bla, lakini naye amejaribu awezavyo, amepata kuna sheria iliwekwa ikasemekana kwamba this financial year, kwa sababu ya hali ya uchumi, no one anaongezwa salary, no one anaajiriwa mgeni. Kwa hivyo juu hiyo sheria imewekwa, unajua kwamba this boss of mine ako in a position ya kuniongeza, lakini naye kuna sheria imewekwa, hawezi badilisha. So unajaribu kumlaumu, unaona he's not doing or she's not doing enough kukusaidia, kumbe naye amejaribu, hawezi. His or her hands are tied, hawezi. Kwa hivyo anajaribu, akijaribu kueleza huelewi. Hapo acha nikwambie, wewe ambaye umejaribu, Mungu anaona moyo wako. Mungu anaona vile umejitolea. Mungu anakuelewa. Kwa hivyo usikate tamaa. Wewe ambaye ni uncle, watu ambao tuko na ma-uncles, ambapo unafika mahali unaona huyu uncle ni dosi. Unajua kuna watu ambao utaona wanaendesha magari makubwa, watu ambao wanaishi kwa manyumba zao, so we expect kwamba wakuwe wako na pesa. Mwingine labda ni mheshimiwa, ni mbunge. Kwa hivyo unaona huyu mheshimiwa ako na pesa, kumbe hujui these people ambao wako pale juu wamejicommit kwa vitu 1001 that they are doing. Wanasomesha watoto mayatima, wanafika mahali wanasaidia wamama wajane, wanafika wanalipia sijui nani, wanafanya nini, wanajengea nani nyumba. Kwa hivyo unaweza pata wamejicommit kwa so many things to an extent ukifika mahali ambapo unamwitisha do, akikwambia hana, ni kweli hana, lakini unasema ai, mtu ambaye hana na ako na gari kama hii yako, hapana. Mtu anassume ukiwa na gari uko na pesa all through. Hapana, it's not true. Unajua mtu ana gari, kuna mtu ambaye labda hana hela za kutosha. Mtu ana gari, kuna mwingine ambaye anajaza tu, anaweka full tank ya mafuta. Pesa ambazo ako nazo badala azitumie kiholela holela, anajua kwa mwezi nikijaza hii gari full tank, full tank yake labda ni 10,000, labda ni 20,000, labda whatever, lakini anajua kwa mwezi nikiweka full tank, najua hii itanisukuma, itanisukuma kabisa. Kwa hiyo basi unaweza muona amesafiri, kitu imetokea, amekuja na gari yake, unashindwa kama hana pesa anawezaje kufuel hiyo gari? Unafikiria eti kwamba amekataa kupatia pesa, kumbe pesa yote aliweka kwa mafuta, so hana do cash, liquid cash hana, lakini ameweka mafuta kwa gari. So unaweza fika mahali ukamlaumu, ukafikiria huyu anko hataki kunisaidia, nimepatwa na msiba, angalia yeye anaendesha tu magari zake na anisaidie, huyu mheshimiwa anisaidie, kumbe hana.
Lakini wewe ambaye unalaumiwa na kweli hauna, kile ambacho nikienda kuambia ni kwamba Mungu anajua moyo wako. Mfalme hapa, ungedhania ni mfalme anaweza akabadilisha chochote atakacho, lakini kulikuwa na sheria na ametia sahihi na ni sahihi yake, lakini hawezi withdraw, ashatia sahihi. Unajua akishatia sahihi hivyo, kuna copy imepelekwa, copy tu, copy tu zimewekwa pale. Kwa hivyo there is nothing they can do about it. Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba kuna watu ambao sasa hivi umejaribu kila uwezacho, ulijaribu kusaidia mke wako, ikashindikana, mpaka unahisi kujilaumu, ameaga dunia, unahisi ni maybe sikufanya enough. Don't blame yourself, don't kill yourself eti kwa sababu ya blaming yourself. Ulisaidia mzazi ukampatia whatever treatment ulimpatia na ameaga dunia. Don't blame yourself. God knows your heart. You know, there are people ambao wanablamiwa kwa sababu maybe they didn't do enough. Kulingana basi na watu walioona, wanaona kwamba you didn't do enough, so you're blaming, wanakublame, wanakulaumu na hawaelewi, and you can't explain to them na waelewe. Please, Mungu anajua kile ulifanya, usikate tamaa. Naam, unajua najifananisha na mfalme hapa. Mfalme Danieli angefika mahali afikirie, mfalme, nimekufanyia kazi, yani uwezi, wewe ni mfalme, you above, wewe ndio number one katika eneo hili, mbona huwezi fanya kitu kunisaidia? There are things hata ukiambia rais wa taifa hili akusaidie, kuna uwezekano asikusaidie kwa sababu he's not in a position to, hawezi kisheria, hawezi. Hata aliyekuwa waziri mkuu useme huyu ndio mtetezi, hapana, hawezi. Hata mashirika yasiyokuwa kiserikali, hata human rights hawezi. Kuna pahali ambapo kisheria hawezi kusaidia. Na kuna another side ya kupata mtu ambaye kuna kitu unaona hujafanya right, kwa hivyo you blaming yourself kwa sababu you are in a relationship na ikafail, you feel na wewe ndio ulianza kwa kuongea ukafanya kitu fulani, you feel you failed in a way and you're blaming yourself. You lost up somebody close to you and you feel huyo mtu, I wish angerudi tena, I could have done things differently. You lost your marriage, you lost your fiancé, you lost your parent, you lost your son or your daughter. God forbid isifanyike hivyo, lakini natumia tu mfano. Alafu nafika mahali you're blaming yourself. Don't kill yourself because una feel kwamba you didn't do enough. Mtazamia Kristo. Mungu yupo, atakutetea na atakutenda wema. Kuna watu ambao wanajilaumu kwa sababu wanasema kwamba mimi ni kama sikufanya enough, ningerudi shuleni ningesoma vizuri zaidi, ningerudi singekula ile karo ya shule nilipewa na mzazi. Umejilaumu vya kutosha. Ni wakati kama ni kitu unaona ulikofanya vibaya, tubu tu raundi mbele zake, mwambie Mungu nisamehe, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo usikate tamaa, usijue kwa sababu ya kitu ambacho unaona ulifanya wrong. Mfalme alijaribu kuanzia asubuhi mpaka jioni, na akifikiria anaona hakuna, na kweli akakuja kukumbushwa mpaka na wale walimshtaki Danieli, akamwambia unajua ukishatia sahihi haibadilishwi, lazima. Akajua hawezi, lakini alikuwa anampenda Danieli. Imagine ukisoma ndio ujue hivyo kweli alimpenda. Alipoenda kumuita asubuhi yake, kesho yake, akamuuliza Mungu wako aliweza akakuokoa? Aliposikia Danieli bado anaongea, mfalme alifurahi. Biblia inakiri kwamba alifurahi. He was happy because he knew that was wrong. That was somebody that he loved. Mungu atusaidie. Don't kill yourself because you're blaming yourself because you feel you didn't do what is right. Don't kill yourself. Tazamie Mungu. Mungu anaelewa, anakuona moyo wako, anakujua. He knows your heart. Anajua hukufanya kwa kutaka, hukuua kwa sababu ulikusudia kuua, hukuchukua hatua hiyo kwa sababu ulikusudia. God knows your heart. Usikate tamaa. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nakutakia wikendi njema. Tupatane juma lijalo tukiendelea zaidi, aidha mambo mapya ama tubakie pale pale vile Mungu atakavyotuelekeza. Nawapenda sana, wacha nikupe nambari yangu ya simu iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, tusemezane, ama wewe ni mmoja ambao unasema kwamba ningependa kusupport hii channel, ni sawa. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa jina ni Victor Mandala, na nikuache nikukumbusha tu kwamba hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then Click kwa notification bell, kuna alama ya kengele pale, just click pale, utakuwa notified every other time tukiweka ujumbe kwenye channel hii. Na zaidi pia hapa juu kuna link, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi, na katika yote wacha tuzidi kumtumainia Bwana. Don't kill yourself because you feel you didn't do enough. Don't blame yourself to death, bali jua kwamba Mungu anajua moyo wako. Usikate tamaa. Shalom, God bless you. SUBSCRIBE. Bye bye.